Kwa kiasi kikubwa kanisa la ABC limejiweka kipaumbele katika kuhakikisha kuwa uchangishaji wa sadaka tunu ya Krismasi unafanikiwa pakubwa. Katika ibada ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la ABC Mutituni, kaunti ya Machakos, na iliyoongozwa na Reverend Peter Kioko, nyimbo za kufana zikitawala hafla hiyo. Ni ibada pia iliyojumuisha uchangishaji wa sadaka tunu ya Krismasi almaarufu Boston, ikijumuisha washiriki na pia kikundi cha Kuweta na Kwika kinachoongozwa na Deacon Ndangili Kimondio na pia Deacon Mutuku Mutie na wanachama wengine. Kikundi hiki kilianzishwa kwa lengo la kulijenga kanisa katika eneo la Mwanza, Tanzania, lakini baadaye kikatamba na kuwa na lengo lingine la kuwezesha ushirikiano wa pamoja na kuwezesha wanachama kupitia mchango wa Krismasi.
Na mimi na maandiko ni wengine wane ambao wawili ni marehemu, tukawa na maono ya kwamba tuwe na kanisa kule Mwanza, nikiwa kama mwenyekiti wa Tanzania. Na tulipojenga kanisa lilipoisha, tukasema hatutaishia hapo, tuwe na kikundi cha kuendeleza kazi ya Mungu. Na mimi na ndiko ni Mailo, ndiko ni Matenge, tukaanza kikundi hiki, tukakiita kikundi cha kuchangia Christmas. Tuwe tunasunguka na kujua kwa kila memba kazi yake ni kutenda kazi ya Mungu kupitia kwa Christmas.
Mkono mmoja hauwezi kuua chawa, ndiyo kauli yake mwenyekiti wa kikundi hiki, akisema kuwa kikundi hiki kina uwezo wa kuchangisha nusu ya mgao wa kanisa wanayoitembelea, akiongeza kuwa hakuna yeyote anayezuiwa kujiunga, bora anaifahamu mikakati yake.
Hiki kikundi kinasaidia mno, maana kinapoingia kina uwezo wa kutoa hata karibu nusu yake. Inaonekana kwamba kanisa itatoa nusu ligi nyingine. Kwa hivyo kina maana mno, maana kiungo kikubwa katika kueneza neno la Mungu katika kanisa letu. Sisi hatuna upinzani yeyote yule ambaye anahitaji kuingia na aiunge nasi anaruhusiwa.
Wanachama hawa wanasema kuwa wanapania kuhakikisha kuwa kikundi hiki kinanawiri hata kwa wajukuu wake kwa kumaliza bajeti ya kanisa, kikiwapa nafasi ya kuendeleza maendeleo ya kanisa kwa ujumla.
Sisi tuliseek authority kutoka kwa ABC headquarters tuweze kuruhusiwa mbali na kutenda hiyo kazi ya Mungu, tuwe tukitembeleana. Kama leo wamekuja kwangu, niko na raha sana sababu ya kazi ile wanakuja kutenda ya Mungu, na imekuwa kiwango kikubwa vile chamani wangu amesema ya kusaidia kanisa mingi ambaye sina uwezo na zimegawiwa hiyo pesa za budget, na tunakuja tunawasupport ndio waweze kufanya development zingine, sababu tukishaakilia hiyo budget ya Christmas boosting au Wiseman Ministry, tukishawasaidia watakuwa na nafasi ya kufanya zile development zingine katika hiyo particular church.
Kama saa hii tumemeet targets za budget, pia tumemeet targets za Christmas, pia hata kama ni development kwa kanisa tuendelee kufanya hiyo.
Somo la leo ni kuhakikisha kuwa kama Wakristo tunawajibika jinsi tunavyopania kugawa urithi wetu na jinsi ya kuutunza tukiraiwa kutoeneza tamaa. Fredrick Wambua, Undugu TV.